Anachukua anamwambia ati niuze kilemba, hicho ni kilemba. Na kuna mashetani anavaa kilemba cha hivi, na kuna mashetani anavaa kilemba kama ile iqal, wanavaa ile iqal ya juu kama ile mashehe wanapenda kuvaa mashehe. Alafu na hicho anataka kilemba na chenyewe, iqal na chenyewe. Kuna mashetani yanaombaga hivi vya hivi. Unaona, itakuonyesha ili ufahamu uone mwenyewe. Alafu nikuonyeshe na nguo zake. Hizi nguo, hizi ndio nguo zake kama jinsi unavyoona. Na hizi hapa ndio nguo ambazo eti washirikina wanavaa. Unaona? Huko na shetani anavaga rouge kama vile wakina Freemason wanavaa rouge na nguo zake ndio hizi kama vile unaona. Aka nika kama jinsi unavyoona, aka niki nini kama jinsi unavyoona mwenyewe. Sasa tukuonyeshe kama eti ni tiba, kumbe sio tiba kwa nafanya. Ona, hii ni nguo yake ambayo anavaa. Tukuonyeshe wewe mwenyewe uone kama vile kama hii sio tiba na kakileso kake. Maana inaomba kila kitu, kileso inaomba kitu gani? Uone eti ni tiba. Tunataka tukuonyeshe kila, tukuonyeshe kidogo kidogo. Tukuonyeshe kama hii hakuna tiba ya hivi. Unaona hichi sasa ndio kile kilemba cha vile wanapenda kuvaa. Unataka labda na kikunja hivi, akitaka ukivaa na kikunja hivi. Una hapa hoji tiba ya hivyo sasa. Tiba ni hizi ambazo tunawapeni. Na kama kisi ulivyosikia mtu akipata na mashetani, tiba yake mnaisikia ni zile ayat ruqya na namna tutakavyomtibu ule shetani, tumezungumza kila kitu. Hii sio tiba Islam. Hii hakuna tiba ya hivi. Unaona hii ni suruali ambayo anavaa. Suruali anavaa, alafu kuna kanzu yake ya juu. Hii ni suruali yake ya chini, kanzu yake nafikiri mmeiona ni hii kanzu yake. Hii ndio kanzu. Unaona, hii ni kanzu ambayo anavaa cha juu. Unaona? Alafu hii nayo ni rouge kama kisa unataka kilemba. Hivi Waislamu ni mambo ya ukafiri mbaya sana ambao wanafanya. Hii sio tiba jamani, hii ni kuabudu haya mashetani. Tiba ni hii ambayo tuko tunawapeni, ndio tiba Islam. Ukiona basi ndio ufanyie sababu inshallah. Tunaenda moja kwa moja tiba yake. Tiba yake ni tiba gani? Sikiliza ndugu yangu mwenye kutibu. Sikiliza ndugu yangu ambaye uko na haya maalama, utaweza hata mwenyewe ukajitibu. Kama vitakushinda, nenda kwa mtu unajua kama tiba yangu mimi ni hii, ufahamu. Kwa sababu akikufanyia tiba mbaya ukatae kama hii ni tiba mbaya. Tiba yake ni hii. Ina njia tatu. Tiba yake ina njia tatu. Njia ya kwanza ni kabla haujamsomea, na njia ya pili ni kumsomea, na njia ya tatu ni baada ya kumsomea. Lakini inshallah, kwa sababu mlango wetu ni wa tiba, hii njia ya kwanza tutaizungumzia mwisho, na njia ya mwisho baada ya tiba tutaizungumzia mwisho insha Allah. Lakini hivi sasa tunaingia tu njia ya pili, tiba. Ama ile ya kwanza na ya tatu tutavileta mwisho kwenye sharehe. Tunaingia moja kwa moja katika mlango wetu tu katika tiba moja kwa moja. Tadau yadaka ala ra'si al-marid wa taqra'u hadhihi ruqyata fi udhunihi bitartil. Weka mkono wako juu ya kichwa cha yule mgonjwa, alafu msomee hizi ayati ruqya kwa taratibu ilivyopangwa. Yule ayati ruqya alikuwa fahamu, basi azifahamu ni hizi ayati ruqya. Moja ni alhamdu, inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, mpaka mwisho. Nitazungumzia tu kichwa ama nitatoa tu namba tu, nazungumzia, natoa namba alafu nazungumza tu kichwa tu juu basi. Ukizitaka utaenda kufuna mashafu kwa ule mtu wa mbali na ule mtu wa karibu, na ule akitaka karatasi zake tuko nazo, tutazimpa, tumezipanga mkaratasi hizi ayati ruqya. Sasa tutazungumzia tu juu basi, tunatoa namba na tunazungumzia tu kichwa tu basi. Ya kwanza ni alhamdu, alhamdu nimesoma nimesikia, ndio ya kwanza. Ya pili ni Bakara, aya ya kwanza mpaka ya tano, inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, mpaka pale mwisho. Ya tatu ni Bakara tena hiyo hiyo aya 102 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr, mpaka mwisho. Ya tano ni Bakara hiyo hiyo. Ya tano ni Bakara hiyo hiyo aya ya 163 mpaka 164 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi layli wan nahar, mpaka mwisho. Alafu ya tano, hiyo ni ya nne hiyo. Ya tano inakuja ni Bakara hiyo hiyo aya 255 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, mpaka mwisho. Ya sita ni hiyo hiyo Bakara aya 285 mpaka 286 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun qul amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho. Alafu ya saba Al-Imran aya 18 mpaka 19 inasemaje? Shahida Allahu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, mpaka mwisho. Ya nane Al-A'raf, ya nane Al-A'raf aya ya 54 mpaka 56. Al-A'raf inasemaje? Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh, mpaka mwisho. Ya tisa Al-A'raf hiyo hiyo aya 117 mpaka 122 inasemaje? Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqaf ma yafikun فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين, mpaka mwisho. Ya kumi Yunusu, surati Yunus aya 81 mpaka 82. Yunusu inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Ya 11 Twaha aya ya 69. Twaha inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inma sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Na hizi aya hapa nilisoma hapa juu juu ni aya za mauchawi. Maadama huyu ni majini, hauta kuzikariri sana, hautazirejea rejea sana. Lakini kama ni mauchawi ndio unazirejea sana, na kama ni mashetani unapita tu.
Kuna zenye nitakuashiria utarejea sana, maadamu ni mashetani utarejea sana, nitakuashiria sana, utazifikia inshallah. Alafu ya 12 Almu'minuna, Suratul Mu'minun inasemaje? Aya ya 115 mpaka 118. Almu'minun inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, mpaka mwisho. Ya 13, As-Safat, aya ya kwanza, As-Safat aya ya kwanza mpaka ya 10 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-saffati saffa fazajirati zajran fattaliyati dhikra, mpaka mwisho. Surat Al-Ahqaf aya 29 mpaka 32. Al-Ahqaf inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh sarafna ilayka nafara minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu, mpaka mwisho. Hii waswafat na hiyo idh sarafna, madama ni mashetani utazikariri mara nyingi sana, hata zaidi ya mara 10 unazikariri hii waswafati, wa idh sarafna unaikariri mara nyingi. Ya 15 Ar-Rahman aya ya 33 mpaka 36 inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ma'ashara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Na hii pia utaikariri mara nyingi sana madama ni mashetani ya kijini, sababu hizi aya vinapenda kuviumiza sana hivi mashetani. Alafu ya 16 Sura Al-Hashr aya ya 21 mpaka 24. Al-Hashr inasemaje? Law an a'udhu billahi minash shaitani rajim. Law anzalna hadha qur'ana ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mpaka mwisho. Na hii utaikariri mara nyingi sana, zaidi hata mara 10, madama ni mashetani ya kijini, kari mara nyingi sana. Ya 17 Al-Jin inasemaje? Aya ya kwanza mpaka ya 9, aya ya kwanza mpaka ya 9, Sura Al-Jin inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ni ya 17. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, mpaka mwisho. Ni aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Alafu ya 18 Al-Ikhlas, ya 19 Birabbil Falaq, ya 20 Qul a'udhu birabbin nas, ambao unamsomea yule amepatwa maradhi yale ya mashaitani ya kijini, ambaye kuna yuko na yale maalama. Hizo ndo ayati ruqya unamsomea, au ye peke ataweza kwa anajisomea somea kama hizo alama anajiona iko nazo, anasoma soma ili maje hajazidi unga, na kama hawezi, kwa kina mama labda hawezi, aje kusoma somewa kabla maji hajazidi unga. Waislamu.